Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya wasanii ambao wako katika lebo ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Ibra. Ibra bwana amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe pia sikutegemea, lakini inategemeana kwamba hii ni public stunt kwa ajili ya kuweka hype au ku create attention kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote macho na masikio yapo kule Mtwara, au amefanya hivi kweli ni issue ya kishirikina, kwa sababu ni kitu ambacho tunajua kabisa hivi sio vitu vya kawaida sana. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alivyoendaga, kuna kipindi aliendaga kufanya show kule Mtwara, alichinjiwa mbuzi na vitu vingine kama hivyo, akafanyiwa tambiko, akavuliwa nguo, akapakwa damu na vitu vingine kibao. Sasa Ibra yeye naye kuna kitu bwana amekifanya leo kweli wa Makonde wana mambo. So of course kupitia kurasa kibao za Instagram zimesambaza hii video ikiwa inamuonyesha Ibra bwana akiwa amepanda jukwaani, na hii ilikuwa ni sound check. Nikisema sound check ni kwamba walikuwa wanafanya issue nzima ya majaribio ya sauti. Unajua kabisa kwamba ili show ifanyike bwana lazima afanye sound check kwamba je, mitambo imekaa sawa, speaker zinapiga mziki, mziki umeunganika na speaker, microphone zote ziko vizuri, microphone check 1 2 na vitu vingine kama hivyo, kuhakikisha kwamba watu ambao wamehudhuria pale watapata burudani, sio kwamba unafanya show and then katikati mic zinazingua au labda speaker zinazima au taa na vitu vingine kama hivyo. So katika sound check ambayo alikuwa anafanya Ibra kabla ya show ni kwamba alipanda akiwa amejifunika nguo nyeusi. Alikuwa amepanda amejifunika nguo nyeusi, yani kwa watu wa Kiswahili zaidi ni kwamba inaitwa kaniki. Sasa bwana Ibra bwana amepanda na kaniki nyeusi pale stejini, amejifunika kichwani, alafu alikuwa amebeba njiwa mweupe, alafu akamrusha yule njiwa pale stejini, and then baada ya hapo akasalimia mashabiki, ilikuwa ni sound check and then akashuka. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamekihusisha na imani za kishirikina kwamba alienda bwana kidogo kuloga, kufanya vitu vya hapa na pale. So watu wengine wanasema kwamba ameenda pale ni imani za kishirikina, ameloga au ametoa gundu, au kwa namna nyingine kwamba ndo jinsi tamasha limeandaliwa, wamefanya hivyo ili tamasha liende sawa. So unajua tena imani na kule ni vijijini na ni Mtwara, you already know. So baada ya kufanya hivyo bwana, watu wengine wanasema kwamba hiyo ni kiki tu kutengeneza public stunt, kuhakikisha kwamba upepo na masikio na ya Watanzania yote yanageuka Mtwara kuangalia Ibra atafanya nini next, nini kitaendelea na vitu vingine kama hivyo. So hii show, full show yote itaruka kupitia TVE Tanzania, lakini still nataka niangalie hapa baadhi ya comment ambazo zimetokea kuhusiana na hiyo situation ambayo ameifanya Ibra. Yeah, so hapo ndo kipindi ambapo Ibra amepanda.
Bwana, inakuwaje? Somebody say yeah.
Yeah, so hiyo ndio sound check bwana Ibra alipopanda jukwani aliachia njiwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii bwana ni kwamba watu wameizungumza vibaya mno. So kwa mfano kuna page hapa bwana ameandika tu kwamba hajaandika mambo mengi, ameandika tu Konde Music Worldwide alafu akaweka emoji za kucheka. Kuna page nyingine hapa Bongo Trend ameandika bwana Ibra amerusha njiwa mweupe kwenye sound check. Ibra amefanya hivyo usiku huu ambapo anatarajiwa kufanya show ya Ibra Homecoming huko Mtwara nyumbani kwao. Jambo hilo limewaacha mdomo wazi mashabiki wengi waliohudhuria katika maeneo hapo katika uwanja huo wa Nangwanda Sijaona. Mamlicho ameandika kwamba bwana Ibra amerusha njiwa mweupe kwenye sound check, alafu akasema kwamba bwana Ibra amefanya hivyo usiku huu ambapo anatarajiwa kufanya show na vitu vingine kama hivyo, the same thing. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anasema bwana chinga wewe, alafu akasema huyo njiwa wa nini sasa, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. So ni kwamba kuna mtu hapa amekuja ame-explain kidogo, amesema bwana matambiko jamani, nyumbani huku ni lazima, maana kwa jinsi wachafu walivyowanga unaweza shangaa hapo sound check tu speaker zikaanza kulipuka tu ghafla zenyewe bila sababu yoyote. Ndio wajue kwamba Mtwara home na tuko vizuri. Ibra umetisha sana, hiyo mijitu ya kushindana kupeana mikono lazima tujipange.
Ameandika hivyo. So pia vile vile page nyingine hapa ameandika bwana Ibra amerusha njiwa mweupe kwenye sound check. Hii ni kwenye sound check tu. Ibra amefanya jambo ambalo limewashangaza mashabiki zake kwa maswali mengi. Nini amemaanisha? Hii ni baada ya kupanda jukwani na njiwa mweupe kisha akamwachia kwa mashabiki wakati wa kufanya sound check kuelekea kwenye tamasha lake la Ibra Homecoming linalofanyika usiku huu uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara, Tanzania. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kwa huyu hapa anaitwa Charles OG amesema kwamba bwana kazi na dawa. Huyu ni Charles OG amekuja kuweka comment hapa akasema bwana kazi na dawa. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Luke TZ4 anasema bwana watoto wa Mtwara wana fujo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akasema bwana safi sana kazi na dawa. Huyu anaitwa Pupa Gold 88. Kuna mtu amesema huyu hapa anaitwa Anita Adamu amesema kwamba bwana hilo ni sharti la kwanza kabisa la mganga kabla ya show rusha njiwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Anne Julius amesema bwana hiyo inaitwa nipe mkono tushindane, nipe, ameandika hivyo. So of course hii bwana ni issue ambayo imejitokeza. Ibra amefanya hivyo kwa sababu kama unakumbuka vizuri juzi tu hapa wakati yuko Dar es Salaam ni kwamba kuna nazi zilikuja kupasuliwa nje ya mlango wake, ni pale getini nje kuna nazi watu walikuja kupasua, so watu wakawa wameshahusisha na issue za kishirikina. So na yeye pia ameamua akarushe njiwa ili mambo yasiyawe bila bila. Huyu hapa anaitwa Simo Original TZ amesema bwana hivi ni vichawi sana vimakonde. Kuna mtu mwingine anaitwa Official Hussein TZ amesema bwana sasa hivi mziki umeshakuwa vita. Kuna mtu hapa anasema bwana mbona pensi ya mganga tena? Mtu mwingine amekuja kuweka comment yake hapa chini. So in short ni kwamba comment ni nyingi. Ngoja niendelee kukusomea comment nyingine ambazo wadau wamekuja kuziweka hapa. Huyu hapa mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Kadabra Fita underscore amesema kwamba kusema ukweli bwana, kwa huko Mtwara bila uchawi utoboi, piga chini kitambi, nyama uzembe na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kwa mait, okay, huyu amekuja kujitangaza. Kuna comment nyingine hapa amesema bwana please, ni msanii wa wapi? I'm from DRC Congo. Huyu anaitwa Kabweli, yeye hajui kinachoendelea, kwa hiyo ameuliza. Kuna mtu hapa anaitwa Simon Konde Gang amesema bwana bwana kweli wa Makonde hawataki masiara. Comment ni nyingi kiukweli. Ngoja niendelee kusomea baadhi ya comment nyingine hapa. Huyu hapa anaitwa Nguche Nguche underscore amesema bwana tuheshimu mila zetu, ngoja njiwa apeleke salamu vizuri. Maoni ni mengi. Maoni ni mengi kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana eti na yeye pia anajikuta mtu fulani. Yaani huyu anaitwa Mtiro. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo hapo hamna chochote anatoa gundu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mzee Kijicha amesema bwana nakumbuka Nchumali alichinja mang'ombe hapo hapo Mtwara. Of course. So ukiwa kama mdau na pia hebu weka maoni yako. Kitendo ambacho amekifanya Ibra katika sound check kule Mtwara kabla ya kuperform, kabla show yenyewe haijaanza, amerusha njiwa mweupe. Hebu weka maoni yako, alikuwa anamaanisha nini au kwa nini amefanya hivyo unahisi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.